Wewe ambaye una mtu anakufanyia uadui ama mchawi, iwe mwanga iwe mtu wa mbali au wa karibu, ila unahisi usiku ukilala unaweweseka, wachawi wanakufata, unahisi ukiamka umechoka, unataka kujua nani adui yako, nani anakufanyia uadui. Ukitaka kujua kama unafanyiwa uadui kweli, fanya dawa hii, utakwenda kumuona adui yako usingizini kabisa kabisa. Kama mtu yoyote atakufuata usingizini kukufanyia uadui usiku, utamuona, na kama akija mchana vile vile utamuona. Muda wowote atakuja uadui utamuona. Fanya hivi inshallah. Hii ndio dawa ya kumuona adui yako. Na pia kama kuna chuma ulete na kusumbua kwenye biashara zako, chuma ulete, yani ukiweka pesa inapotea ndani, ama ukiweka pesa kwenye biashara inapungua, biashara kila siku msingi unakata, chuma ulete wanakunyanyasa. Hii dawa nzuri sana ya kuzuia chuma ulete. Mtu akija na chuma ulete tu unamuona, yani unamjua kabisa huyu sio mtu, na hii pesa alonipa si pesa ya kawaida, unaiona. Kwa haya ni macho ya ziada. Fanya hivi, chukua ndimu, tafuta ndimu, kisha chukua sindano. Hii sindano itoboe ndimu kwa upande upande, usitoboe hivi kwa juu, hapana, itoboe kati kwa upande upande, igawe kati, itoboa ndimu yako. Sawa. Ukishatoboa ndimu yako kama hivi, ukishatoboa ndimu tayari, chukua kisizi cha mkaa. Kisizi cha mkaa kimoja kiweke huku kulia, sawa, kingine kiweke kushoto. Ukishaweka visizi vyako, chukua majani ya mbaazi, majani ya mbahazi, sawa. Alafu chukua majani ya mbahazi mawili, chukua mawili, tafuta mbaazi uliokomaa, tumia mawili. Mbaazi jani moja liweke huku, moja liweke huku, funika ile ndimu yako. Kisha ukishafunika utatumia kitambaa cheusi. Ukikosa kitambaa cheusi, tumia uzi mweusi. Hata sasa hapa katika ufungaji, mtafute bibi aliyokoma siku zake. Bibi au mwanamke aliyokoma siku zake ndio anakufungia sasa, sio wewe. Mtafute bibi aliyokoma siku zake ndio afunge. Yule kwa kuwa amekoma, ameshakoma. Nyinyi najua nikizungumza kukoma mshaelewa watu wazima kwa. Sasa alokoma huyu ndo anafunga. Umeelewa? Anafunga. Anafunga kama hivi ninavyofunga mimi. Hivi anafunga. Unampa, anakufungia. Kama kitambaa anakifunga, anafunga na kitambaa. Kama huna kitambaa nyuzi unafunga kama hivi, unaifunga, unaifunga, hakikisha unafunga vizuri kabisa. Ukishafunga vizuri, zungusha uzi kwa wingi. Hapa kwa kukatisha ni muda, nimekata, lakini uzi utakuwa mwingi, uifunge kabisa hii ndimu yote zunguruke. Ama kama kitambaa chukua, vaisha, afunge hivi kitambaa. Ukishamaliza hapo, anakupa hii, unalala nayo. Ukilala nayo usiku, basi mchawi yoyote atakuja, adui yoyote atakuja, utamuona kwa macho yako. Ama kama chuma ureti vile vile, akija mtu kwa kufanyia ubaya wa chuma ureti, pia utamuona kwa macho yako, hatoweza kukufanyia ubaya. Hii ni kinga ya wachawi ndio usiku na kinga ya chuma urete. Na ndio maana mbahazi waganga wanaita mwenda usiku. Huu ni mwenda usiku. Ukisikia mganga anakuambia kalete mwenda usiku, maana yake ni mbaazi. Huu una siri kubwa sana katika wachawi. Huu una mambo mengi sana unatumika katika tiba. Hakuna anayopinga. Kama kuna mganga yote anayopinga hili nilolizungumza, aseme hapo chini na comment. Sharifu Nuru ukusema ukweli, lakini hakika nilosema haya ni ya kweli. Hakuna atakayokataa anayojua haya. Asanteni.